Sio mbaya kusifiwa na sio mbaya kupenda kusifiwa, lakini penda kusifiwa kwa sifa zinazokustahiki. Sawa? Mmenielewa vizuri? Hasa ukiwa kiongozi, ukiwa msimamizi, hata ukiwa wewe wa kawaida tu, fanya kazi zako, watu wapate sifa zako kupitia kwenye kazi zako. Mutanabbi anasema kuelezea watu wema, anasema jafakhat wa hum la yajfakhuna biha bihimu shiyamun ala hasabil aghari dalailu. Alikuwa anasifia watu makarimu, anasema wale zimejifakharisha zile sifa za ukarimu kwao, ilhali wao hawajakujifakharisha kwa zile sifa. Hawakusema unaniona mimi tajiri natoa, bali ule utajiri na ukarimu na utoaji ndio uliosema sisi mwenyewe yule, sisi mwenyewe. Mnanielewa au saumu mkali? Mnaelewa? Basi hata kama wewe unataka uitwe daktari, usiseme mimi daktari wa mabusha. Shughulika na mabusha ya watu
Tuone.
tuone, alafu ile kazi ya mabusha sasa, yule sio mchezo.
Tuone msiba tujaona.
Mmenielewa vizuri au bado? Sasa usinione hivi mimi, kwa sababu sisi tutakutesti wewe. Anasema manidaa ma laisa minhu, riwaya mbili, fadhahatuhu ka shawahidul imtihani. Unachojidai kwa usichokuwa nacho, tukiupa mtihani matokeo kumbe debe tupu huyu, hamna kitu. Mmenielewa ndugu zangu eh? Kwa hiyo kundi la kwanza yuhibbuna an yuhmadu bima lam yafalu. Kundi la pili yaquluna ma la yafaluna. Yaquluna, wao wanasema tu wakati wote, lakini hawafanyi. Sawa? Lima taquluna ma la tafalun. Hawa nao kabura makatan inda Allah, kabura makatan, ghadhabu ya Mwenyezi Mungu kwa hawa pia inakuwa kubwa, kwa sababu wao wanajisemea tu lakini hawafanyi. Maneno mengi, sisi tunataka vitendo vingi. Pia kundi baya. Lakini kundi la tatu ndo zuri, wa kul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Fanyeni alafu mnamwachia Mungu aone, mtume aone na waumini waone. Wewe kazi yako kufanya tu wajibu wako, unatekeleza majukumu yako. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao na wala asijalie katika yale makundi mawili yaliyopita. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anaelezea kazi zake, alafu wewe zikadhibishe tuone. Ya kwanza anasema yeye ndo aliumba mbingu na ardhi na vilivyomo humo kati ya mbingu na ardhi. Sio kazi ndogo. Mbingu saba kaumba mbingu, sio gypsum, mbingu. Sawa, ziko saba. Tungekuwa tuna muda tungeeleza mark ya mbingu moja na masafa baina ya mbingu na mbingu.
Unatanguza.
Darsa ingeishia hapo leo, na mimi sitaki leo tuishie hapo. Mark, unajua mark hichi kipande hichi unakata masafa mangapi kutoka chini mpaka utokee juu yake kwa mwendo wa chombo cha kasi sana? Ni mwendo wa miaka 60,000. Miaka ndio utokee upande wa pili, na kutoka pale mpaka ukute mbingu nyingine miaka 60,000 tena unakutana nyingine huko 60,000. Ukitoboa 60,000 fadha kama hapa na hapa, ziko saba, na umomote kuna mambo wa ma bainahuma, umomote kajaza vitu. Wewe hujui vilivyomo baharini tu, umeishia kumjua papa, ngisi, kwa sababu unakula sana, pweza. Sasa Mungu kazi hiyo kafanya yeye. Tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur Alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, hiyo tibaqa, sab'a samawati tibaqa. Nenda kasome neno tibaka, nenda library leo kafasiri neno tibaka uone vilivyomo humo. Ma tara fi khalqi rrahmani min tafawut farji'il basara hal tara min futur. Thum anakuambia sibahatishi. Thumma irji'il basara karratayn yanqalib ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir. Kisha analeta mapambo yake, walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabih waja'alnaha rujuman lishayatin wa a'tadna lahum 'adhaba as-sa'ir.
Wala nabii, wala nabii.
Allahumma salli. Huyo ndio Mungu bwana. Huyo. Tumeelewana eh? Kwa hiyo Mungu anaonyesha kazi zake. Ameumba mbingu saba wa ma bainahuma, na vilivyomo humo. Sasa tizama muda wenyewe basi. Fi sittati ayamin, katika muda wa siku sita. Hapa napo kuna maneno mengi Sheikh Athman. Fi sittati ayamin, Mungu alikuwa anahitaji siku sita. Innama amruhu idha arada shay'an an yakula lahu. Mungu akitaka kufanya jambo anasema kuwa, linakuwa pale pale. Mbona siku sita? Maneno ni mengi na yafupisha kwa pointi mbili tu. Pointi ya kwanza ni kuonyesha na kukuambia wewe kazi kubwa. Hiyo kazi ni, lakini hakuhitaji siku sita. Hakuhitaji siku sita. Hakuhitaji Mungu siku sita. Lakini ya pili anakufundisha wewe ataanni fil mafaza. Ataanni kwamba jipe muda katika kuyafanya mambo kwa uhodari. Darwish karibu. Jipe muda. Usipende buba. Leo mtihani tuliokuwa nao tunataka jambo leo leo limeanza. Darwish, najua umekuja kunichukua, na leo leo lifanikiwe. Mtihani tuliokuwa nao sisi watu wa kisasa, yani kwa mfano mimi mtu wa kielimu elimu, unapenda leo leo uingie darasani na ukitoka leo leo uitwe shehe. Uko nawe kwenye mtandao, kwenye YouTube unatoa mawaidha. Huyu sikasilimu jana huyu. Ndio vurugu unazoziona kule. Hatujipi siku sita. Hatujipi siku sita. Mtu kasoma miaka yake 7 anatupeleka mbio naye kiongozi wetu. Tena huku kwenye dini tu. Huku kwenye dini huku. Lakini kule kwingine kidogo kuna afadhali afadhali. Hebu tuanze kupiga hesabu. Hivi mtu anasoma kindergarten au ile chini inaitwaje? Nursery school, anasoma miaka mingapi? Miaka kuna KG nini si inaitwa? KG1, KG2 na KG, miaka mingapi hiyo? Mitatu. Hivi mtu akipiga miaka mitatu ile unaweza kumkabidhi ofisi? Kesha soma huko, eh? Haya, anakwenda primary miaka mingapi? 7, na ile mitatu 10. Hivi mtu akimaliza miaka 10 unaweza kumkabidhi ofisi? Jamani kweli? Alafu anakwenda sekondari miaka mingapi? 4, na ile 10 tayari huyu tunaweza kumkabidhi ofisi? Ammuamini bado. Kisha na ile miwili 5 6, jumla ngapi? 10. Kisha kuwa tayari mwajiriwa. Kisha anakwenda chuo miaka mingapi? 3 au 5, inategemea kozi. Kama udaktari miaka, ana degree yake. Mnamwamini bado? Hapa hebu onyesheni mikono wenye degree. Wenye degree zenu jamaa. Bwana si hatusomi. Darwesh ananizungua. Jamani mwenye degree. Mbona mnaonyesha hivi sasa? Mkono juu.
Alhamdulillah, Mungu awalipe kila la kheri. Mnaonaje habari ya degree? Bado huhitaji kusoma ukafanye master huko magister na nini, lakini huku kwenye msikiti huku kwenye miaka yake anambia kishamaliza msafu huyo mpe msikiti. Nyie msicheze nyie, bado bado bado. Sasa Mwenyezi Mungu hapa anatufundisha hilo jambo, sio kwamba alikuwa anahitaji siku sita. Anakwambia angalau ukitaka kufanya jambo ionekane kapatikane kamuda ataanni min Allah, ataanni wal ajala, ataanni upatikane muda. Anasema ndiyo jambo linalotaka kwa Mungu, lakini wal ajala, ile haraka haraka, ufupi ufupi, ubabaishaji, hilo jambo linatokana nani? Na shetani. Tizama ajali zimekuwa nyingi sasa hivi, kwa sababu magari yote sasa hivi watu hawaendi kusoma. Akibinya tu anakutizama wewe unavyoendesha, kumbe hivi. Alafu hapa imeandikwa L D E R N neutral. Basi anaondoka bwana. Alafu anakupakia na wewe na miogo yako na mkeo na watoto wako, twende Arusha, hamfiki. Elimu, umeelewa? Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri. Sasa Mwenyezi Mungu ameumba mbingu na ardhi na vilivyomo humo fi sittati ayamin thumma stawa ala al-arshi, kisha akalingana sawa katika kiti chake cha enzi. Hapa kuna masala ya kitauhidi, al-istiwa'u ala al-arshi. Wanasema haya anaachiwa Mungu mwenyewe. Maana arshi tumeelezwa, arshi ni kiti, ndio kiumbe kikubwa zaidi katika viumbe vyote vya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa juta. Kwa kesho tukipata nafasi tutaielezea arshi kidogo. Kisha akatulia hapo. Wanasema al-istiwa'u ma'lum wal kaifiyatu majhulu. Namna ya kukaa tunamwachia mwenyewe Mungu. Alikaaje, alinyosha miguu, aliegemea. Sisi tunatakiwa tujue tu baada ya kuumba mbingu na ardhi, istawa ala al-arsh. Sawa? Haya. Akasema malakum min dunihi min waliyin, hamna nyinyi pasi na Mwenyezi Mungu au asiyokuwa Mwenyezi Mungu atakayewasaidia katika mambo yenu. Hatuna msaidizi wa hakika katika dunia yetu na mambo yetu zaidi ya nani? Ya Allah. Wala shafi'in, wala wa kutuombea. Ni kwamba sisi tukitaka tusitake, sisi ni wa Mungu, mambo yetu ni ya Mungu. Msaidizi ni nani? Ni Allah. Ndio pale aliposema fa idha sta'anta fasta'in billah. Fa idha sta'anta, nimekuona mwamba. Fa idha sta'anta fasta'in billah, utakapotaka msaada basi taka msaada kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Haina maana sisi wenyewe kwa wenyewe tusisaidiane, tusaidiane, lakini msaada wa hakika mwenyewe ni Allah. Hata ukimwendea mtu usimwendee kwa 100%. Labda msaada mzuri ni upi? Daktari. Unakwenda hospitali unaumwa, basi ujue tabibu wa kweli atakayeweza kukusaidia ni nani? Ni Allah. Yule daktari ni sababu tu, yeye ni sababu. Mungu akiandika tiba yake ipatikane katika mkono wa daktari wako itapatikana, na asipoandika hamna kitu, uponi. Usije ukagombana na watu, mimi nimekwenda hana udaktari kitu. Hey. Tumeelewana? Basi hata kama unaweza kwenda kumpiga mzinga umpopoe, futari haijapatikana, akikwambia sina, usilalamike, riziki yako haijaandikwa kwake. Watu tunaanza kuambia na maneno, hana msaada na mtu yule, mjomba wangu lakini hasaidii hivi, yule mjomba wangu lakini yani, hapana. Inawezekana riziki yako haijaandikwa kwake, iko huko pengine huko. Sawa? Mbona msemi sawa? Malakum min dunihi min waliyin wala shafi'i afala tatadhakkarun, hamkumbuki? Manake kumbukeni, hebu kumbukeni, kuweni na tadhkira. Kuna vitu vitatu mwanadamu anatakiwa awe na nini? Tadhakkur na tadabbur na tafakkur. Ngazi ngapi? Kwanza tadabbur, kuwa ni mwenye kuzingatia mambo, sio kila kinachokupitia mbele ukakiacha ukakidharau.
Kuwa na mazingatio. Leo mtu mmoja nikutana naye, rafiki yangu ana mvi mvi, nikamwambia zingatia mvi hizo, zingatia. Usikae kwamba ni maumbile tu, zizingatie, mbona una mvi? Sawa sawa, zingatia. Tafakur, penda sana kufikiri, tumia sana kichwa chako, fikra. Leo watu tumezama sana katika mambo ya upotevu, lakini pia tumejiachia kwa sababu hatutumii fikra katika mambo yetu. Kaa ufikiri, fikiri, wanakwambia fikiri kabla ya kusema. Jipe muda wa tafakur. Walillahi mulku samawati wal ardi wallahu ala kulli shay'in qadir. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi laili wan nahari la ayatin liulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi. Tafakkar, fikiria, fikiria kidogo. Kwa nini feni? Kwa nini kichwa? Kwa nini mimi? Jifikiri, fikiri mambo. Maswahaba wenzetu walikuwa na desturi hiyo, walikuwa wakiitana kila siku, taalu natafakkar saa, njooni tufikiri japo kitambo kidogo. Kama hapa tumekaa hapa tunafanya fikra, sawa? Leo fikra tumeachia watu wa tablighi tu, fanya fikra kidogo, fikra, fikra muhimu, sawa? Kwa hiyo na uwe na tadhakur, uwe unapenda kujikumbusha ulikuwa wapi, uko wapi sasa na ilikuwaje. Tumeelewana eh? Umeanzaje maisha mpaka sasa uko hivi? Jikumbushe, kumbushe, ni sifa kubwa hiyo. Tabaraka alladhi ja'ala fi samai buruja wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an arada shukura. Mbona hii wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfa, yani Mungu ndo ambaye amefanya usiku na mchana ni vitu vyenye kupishana. Wa huwa alladhi ja'ala al-laila wan-nahara khilfa, usiku na mchana ni vyenye kupishana. Yani al-lailu takhlufu an-nahar wan-nahar yakhlufu al-laila, usiku unakaa kisha unaondoka unaupisha mchana, na unakaa kisha unaondoka unakuja usiku unakaa. Ambia Mungu amevifanya vitu hivyo liman arada an yadhakara, kwa mtu mwenye kutaka kujikumbusha. Yani mwendo wa siku, mwendo wa zama, nani mimi, nilikuwa wapi, niko wapi na natakiwa niende wapi. Au arada shukura, au kwa mwenye kutaka kushukuru. Maanake sometime unapita katika mambo za alhamdulillah, kule ninapotoka na hapa sasa sihaba, alhamdulillah. Nilikuwa mwalimu wa madrasa, kisha nikawa imamu Kichangani, sasa shehe wa mkoa, alhamdulillahi rabbil alamin. Liman arada an yadhakara au arada, kisha anawasifu wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama walladhina yaquluna rabbana asrif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama. Hiyo rasti hiyo, so vitu vikavu vikavu, rasti mama kabisa, rekodi ikakusaidia huko, sawa. Na kama ya furaha. Tunaendelea, yudabbiru al-amra minas samai ila al-ardh, manake anayapitisha mambo ya mbinguni na ardhini, sawa? Yani ana mambo ya mbinguni anayaendesha yeye, na hata sisi kukaa kwetu hapa ametuendesha yeye. Yani maisha yote haya, Allahu huwal mudabbir, Allahu huwal mbinguni na ardhini. Manil mudabbir? Huwallahu jalla jalala rabbul izza. Anakwambia thumma, ndio Ya'ruju ilaihi, kisha hayo mambo yote yatapanda kwake. Fi yaumin, katika siku ambayo kana miqdaruhu, kiwe kiasi chake alfa sanatin, sawa miaka 1000, mimma ta'udun, katika hesabu mnazohesabu huku duniani. Yani mambo yote kisha yatapanda siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama ni siku moja tu, lakini kiasi chake ni miaka 1000. Miaka 1000. Maneno ni mengi sana. Kuna wanaosema miaka 1000 kwa makafiri kutokana na ugumu wa siku hiyo, lakini kwa wacha Mungu ni sawa sawa na masaa 6 tu. Lakini makafiri na maasi, uzito na ahwali yaumul qiyama kwao ni sawa sawa na miaka 1000. Sehemu nyingine kasema 50,000 sana, miaka 50,000. Hiyo tafsiri moja kwamba ni siku nzito sana kwa makafiri, watadhani ni sawa sawa na miaka 1000 ya duniani. Sawa. Lakini wanachuoni wengi wamekwenda kwamba hapana, haina maana kwamba ni miaka 1000 kweli, bali hapa Mwenyezi Mungu alitaka kusema siku hii ni ndefu kidogo. Siku ni na Waarabu walikuwa na ada, wakitaka kufanya kitu kirefu au kingi husema alfu, kwa sababu ndio namba ya mwisho katika hesabu. Kiarabu unakwenda mpaka kushafika alfu ni namba ya mwisho, inazidi tu sasa, alfu hamsini, alfu kadhaa, lakini alfu sawa sawa. Kwa hiyo wakitaka kuelezea ayamun mutatawil au adadun mutatawal wanasema alfu. Kwa hiyo haina maana, wengine wanasema haina maana miaka 50,000 kweli kwa hesabu, isipokuwa Mwenyezi Mungu alichotaka kukitaja hapa ni kuonyesha miaka mingi sana, sawa. Kama inavyoona huko wanachuoni wamesema hivyo, sawa sawa. Yudabbiru al-amra minas samai ila al-ardi thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sana mimma ta'udun. Akasema dhalika alimul ghaibi, huyo ndio mjuzi wa mambo ya ghaib, ambaye ni nani? Mungu peke yake anajua ghaib wa shahada na mambo haya ya waziwazi. Mungu anajua ghaibu na anajua shahada. Al-Azizu, mwenye nguvu, Arrahimu, mpole. Mungu ana sifa zote, yeye ni Aziz, lakini hapo hapo ni nani? Ni Rahim. Hana kinachomshinda na anahurumia sana. Sawa, huruma ya Mwenyezi Mungu imeshinda. Leo tumesoma hadithi kule madrasa, kuna mtu mmoja aliua watu 1000. Watu maanake kwanza aliua watu 100 yule. Kwanza aliua watu 99, kisha akataka kutubia, akamwendea mtu akaambiwa, nenda kwa bwana mmoja huko anafanya ibada, anaweza kukwambia toba yako inawezekana au haiwezekani. Umeua watu 99 watu. Alipofika kule akakutana yule mtu maskini, yeye ni mtaabadi tu, anafanya ibada lakini hana elimu. E bwana, mimi nishaua watu 99 lakini nataka kutubia, toba yangu inakubalika? Akaambia, wewe usituchezee wewe, wewe huwezi kutubiwa. Akammaliza na yeye, wakawa ngapi? 100. Lakini bado ana haja ya kutubia. Akawa anaulizia ulizia, akaambiwa nenda kwa mtu fulani mwanachuoni mwingine. Akaenda, huyu alikuwa mwanachuoni kweli kweli. E bwana, vipi mimi nishaua watu 100, naweza kukubaliwa toba yangu na Allah subhanahu wa ta'ala? Akaambia inawezekana, lakini kwa sharti ya kutoka mji huu, uhame hapa, huu mji wewe haukufai, huu mji ndio kishawishi cha wewe kufanya madhambi. Nenda mji fulani huko kuna wacha Mungu watupu, nenda kajichanganye ukaabudu nao wale. Hapa pia kuna somo. Sometime watu wanakuwa wanaharibika kwa sababu ya company, Na kuna watu wengine wanaongoka kwa sababu ya company. Nenda huko. Kwa sababu alikuwa nia ya kuomba msamaha kwa Mungu, akawa anakwenda. Maskini katikati ya safari yake, nusu kwa nusu, alipotoka na kule alipokwenda, malakul mauti akamjia. Sawa, akafa. Fatakhasamat Wakamkimbilia malaika wa rehma na malaika wa adhabu. Kila kundi linasema huyu ni wetu. Wale malaika wa motoni wanasema huyu wetu, na wale wa peponi huyu wetu. Ugomvi ukawa mkubwa sana. Mwenyezi Mungu akamtuma malaika mwingine kwa sura ya mwanadamu. Alivyotokea malaika akasema, basi wewe tuhukumie ugomvi wa huyu mtu huyu. Sisi tunasema wetu na wale wanasema wao. Huyu akawaambia, msipate tabu, pigeni hatua za huko anapotoka na anapokwenda. Pale patakapokuwa ni karibu, basi huyo ni wa huko. Ikiwa anapotoka ni mbali au yani kwa kipimo hicho, katika kupiga hesabu ikaonekana kule anapokwenda ilikuwa kishakuwa karibu, keshafika. Kumbuka hadithi inasema alikuwa yuko nusu, yuko nusu ya safari, lakini akaambiwa pimeni anapotoka na anapokwenda, pale atakapokurubia ni wa huko. Ikiwa anapotoka ni karibu ni wa huko, na ikiwa anapokwenda ni karibu ni wa huko. Nimeeleweka vizuri? Huruma ya Mwenyezi Mungu ikaja. Riwaya inasema kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliamrisha ardhi ijifinye upande alipokuwa anakwenda na irefuke kule anapotoka. Hiyo ni huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kupiga hesabu ikaonekana kifua chake kipo huku zaidi alipokuwa anakwenda, basi akawa ni katika watu wapi? Hii ni huruma ya Allah. Wewe mwenyewe tu labda usiitaki. Makosa uliyofanya yote ukirudi kwa Mungu anakusamehe, anakuhurumia. Umeona eh? Wewe tazama neno la Allah hapa. Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Qul ya ibadi, enyi waja wangu, sema enyi waja wangu ambao wamefanya madhambi sana, msikate tamaa na rehema ya Mungu na huruma ya Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mungu anasamehe madhambi yote. Ndio hii hapa. Allahu huwal azizu lakini arrahim. Sawa eh? Allahu wa rasulu ala. Tuishie hapo, inatosha, maneno ni mengi, na hii ni Qur'ani. Kama tulivyosema, tunatakiwa tufundishwe au tufanye mambo ala taani. Mwenyewe ameumba mbingu na ardhi fi sitati ayyam. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi fakihna wa faki ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma alil qutri untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuqin kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama, nahdha bil khairi wa nufa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shurur wa akirra bir ridha minka al-uyun, waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an tatiyana rusulul manun. Waghfir.